We jamaa, kwani leo kuna nini aisee? Mbona umewahi sana kuja kazini kwangu kuliko kawaida? Vipi kwani?
Yaani Kimaro, huwezi kuamini rafiki yangu. Yaani usiku wa leo, hey, umekuwa usiku wa mang'amng'amu. Yaani sijapata usingizi kabisa.
Kwani vipi tena mshikaji wangu? Ni maneno yale yale ya mzee Hamisi eh?
Bora hata ingekuwa maneno yake tu peke yake Kimaro. Yaani sio maneno tu peke yake. Na ile simu aliyoipokea sasa, hey. Ehe.
Kwani tena imekuwaje jamani kuhusu hayo maneno? Kwani ni ile si ni ile ambayo alibadilika ghafla baada ya kuongea? Unafikiri aliyempigia alikuwa nani kwani?
Kimaro, ndio hiyo hiyo. Unadhani ipi sasa? Na unazungumzia ndio hiyo aliyopigiwa. Yaani ninavyoona kwenye akili yangu mimi, ninahisi kabisa alikuwa ni mtu ambaye anahusika na mastermind.
Eh?
Lakini yani kwa jinsi ninavyofikiri atakuwa kabisa kama sio yeye mwenyewe mastermind basi inahusika naye.
Lakini sasa jamani, eti Komba. Sasa mbona huyo mzee Hamisi mwenyewe sasa amekaa kimya jamani? Hmm? Mbona mzee Hamisi hakutaka kusema chochote sasa?
Mpaka saa hizi Kimaro, ninachokiwaza kichwani mwangu, mimi najua kabisa kuna tatizo. Ni kwa sababu bado kuna jambo analihofia nahisi.
Hilo nalo neno ni kweli kabisa unachokisema, lakini sasa unafikiri ni kuhusu nini? Yaani ni kuhusu au wewe?
Labda mimi nahisi hivyo hivyo tu, labda inawezekana.
Ila tuende mbele turudi nyuma Komba. Mimi ngoja nikwambie kitu. Nataka tu kukwambia kitu ambacho ni cha msingi lakini unielewe.
Sawa, sema tu, ndio maana niko hapa.
Hivi ukitafakari lakini Komba, eti tangu ulipoanza kufuatilia Pasua Kichwa, maisha yako unajua yamebadilika sana. Hey, watu wanaokuzunguka wote wameanza kuwa na siri nyingi kuliko zamani.
Eh?
Oh, au sio bwana mkubwa? Hey, hata wewe usije ukawa una siri. Hey. Na nikija nikigundua kwamba mwalimu wa siri zote hizi ni muuza duka, hey, nitafunga kiduka chako hiki mara moja kwa maneno tu.
My lord, I wonder.
Wallahi wewe jamaa hufai kupewa kazi ya upolisi. Maana yani ukipewa kazi ya upolisi, watu watakiri makosa kwa kucheka.
Kwa kweli ndio maana sijawa polisi. Kwa kweli ningekuwa polisi, kazi ingenishinda ile. Ndio maana yani naona kabisa yani kwa polisi ni mtihani kwangu. Ningewaambia wahalifu kama hutaki kukiri makosa, basi nitaanza kukufundisha wewe hesabu.
Eh?
Na sasa nani angebaki jamani? Yaani wote wangekuwa na kukimbia.
Kwa maana ninachokielewa mimi, yani kumpa mtu hesabu bora hata ukamchinja. Yani hesabu yani ni adhabu kubwa kuliko hata mahojiano ya baadhi kwa watu.
Lakini Komba, tuachane na hayo yote basi. Tuweke utani pembeni. Kuwa makini aise.
Kimaro hilo alichukulia serious sana. Nitakuwa makini sana. Tena safari hii nahisi kabisa ukweli hauko mbali, uko karibu sana. Mzee Hamisi, leo bwana nimekuja tena bwana. Nimerudi kwa ajili ya mazungumzo yetu yale ya jana.
Nilijua tumeondoka lakini utarudi.
Sawa, ndio nimerudi Mzee Hamisi, lakini basi nisiondoke mtupu leo bwana. Nieleze basi.
Naelewa ndio. Kwa hiyo unataka kujua kuhusu babako eh?
Ndio Mzee Hamisi, sasa nitaachaje kutaka kujua rafiki yangu?
Sawa, usijali. Leo utapata kitu fulani hivi kitakusogeza sehemu. Maana babako alikuwa rafiki yangu wa karibu sana.
Eh?
Sasa kama mtu alikuwa rafiki yako Mzee Hamisi, vipi mbona mimi sikuwahi hata kujua lolote? Yaani sikujua hilo.
Komba, babako alikuwa rafiki yangu sana, wewe elewa hilo. Na hukuweza kunijua mimi maana mambo yetu tulikuwa tunaendesha kwa siri sana. Lakini pia baada ya kifo chake tuliahidiana kutokuhusisha kabisa kwenye mambo haya.
Basi sawa, kwa sasa nimeshajihusisha mwenyewe. Tuendelee.
Ndio maana hata kwangu mimi pia naona hivyo hivyo tu, ukimya hauna maana tena.
Lakini Mzee Hamisi, mimi na swali lingine. Je, babangu aliwahi kukutana na mchungaji Daniel na Sheikh Rashidi?
Mara nyingi sana, tena sana.
Na vipi, walikuwa marafiki?
Unasema rafiki tu, walikuwa kama ndugu.
Sasa kama walikuwa marafiki au walikuwa kama ndugu, sasa mbona imekuwa kama ghafla yani wamekuwa maadui wa kweli?
Sasa Komba, unajua wakati mnakuwa ndugu au marafiki katika masuala haya ya makundi na hasa kundi likaanza kuharibika na kuwa la uhalifu, huwa mara nyingi sana, mara nyingi sio wote ambao mnachagua njia moja. Yaani sio wote ambao mtapita kwa njia moja mnaelewana. Ndio maana ikawa hivyo.
Mimi sijaelewa hapo Mzee Hamisi, unamaanisha nini?
Yaani katika hii hali ambayo tulianzisha ya kuwa na kundi moja ambalo ghafla likaanza kubadilika, yaani wengine walikataa kuingia kwenye mtandao, wengine walivutwa na ahadi za kifedha na ushawishi, ndio maana mambo yakaanza kuharibika.
Eh?
Sawa, na babangu je, alichagua nini?
Bahati nzuri babako alikataa.
Oho, kwa hiyo ndio ikawa sababu ya kumuondoa.
Usikimbilie kwenye hitimisho bwana, bado kuna mengi hujui.
Hey, kazi kweli ninayo mama. Hey.
My lord, I wonder.
Yaani saa hizi tumeshafikia kiwango cha kuwa wazee wa taarifa tu. Haya Afande Ndunje, leo tena tumepokea taarifa nyingine.
Ni ile ya mkutano wa siri eh?
Hujakosea, ndo hiyo hiyo.
Lakini sasa Inspector Mroso, yani vipi je? Imeshajulikana unafanyika wapi?
Afande Ndunje, ninachokijua mimi bado haijapata kuthibitishwa, lakini tutapata tu uthibitisho na kujua uhakika.
Lakini vipi Inspector? Labda kuna taarifa nyingine, labda taarifa mpya.
Ndiyo, kuna taarifa mpya kabisa. Yaani mtu wa taarifa amesema kutakuwa na mtu ambaye hajawahi kuonekana kabisa hadharani kwenye mkutano huo.
Ehe, mastermind huyo atakuwa.
Sidhani kwamba atajionyesha moja kwa moja hivyo.
Kwa sababu gani Inspector Mroso? Anaweza katokea.
Afande Ndunje, mtu akiwa makini kwa miaka 20 hawezi kubadilika ghafla hivyo. Yaani miaka 20 ifanye atulie huko ajifiche, alafu ghafla siku moja tu ajitokeze. Sio rahisi kubadilisha tabia ghafla.
Basi sasa atamtuma nani? Sasa kwa kizungumkuti.
Hilo ndilo la muhimu sana kufuatilia. Hilo tunataka tujue kabla kabisa ya mkutano kuanza.
Eh?
Hivi Sheikh Rashidi, uliwahi kufikiria hata siku moja kwamba tutakuja siku moja tufikie kwenye kiwango cha kuitwa badala ya kuita watu?
Da, sasa tutafanyaje rafiki yangu? Hapana mchungaji Danieli.
Hiyo inaonyesha kabisa tumeshapoteza nafasi tuliyokuwa nayo. Yaani hapa Sheikh Rashidi tumeshapoteza kabisa.
Au mchungaji Danieli, yani kuna mtu anataka kutukumbusha kuwa bado yeye ndiye mwenye maamuzi.
Sheikh Rashidi, hujakosea kabisa, ni kweli unachokisema, lakini ninaogopa tu jambo moja.
Lipi tena mchungaji Danieli?
Nawaza tu hapa mwenyewe Sheikh Rashidi, hivi kama Mastermind akigundua kwamba Mzee Hamisi ameanza kuzungumza na Komba, je, sijui itakuwaje hili jambo?
Yaani wewe unawaza mchungaji Danieli? Hey, huenda tayari anajua.
Sasa Sheikh Rashidi, na akijua je?
Ndio basi tena hivyo, yani ndio mkutano huu tunaoenda kukutana hautakuwa wa kawaida.
Du, he, ibala.
God have mercy upon us.
Mkuu, nikutaka tu nikupe taarifa kwamba mkutano tayari tumeshauandaa na umeshaandaliwa vizuri.
Safi sana, nafurahi sana kusikia hivyo. Ehe, vizuri kabisa.
Lakini mkuu, kuna jambo moja hivi aliko sawa.
Okay, sema, ninakusikiliza.
Ninachokiona saizi mkuu ni kwamba Komba anaendelea kupata ukweli mmoja baada ya mwingine.
Ni sawa kabisa, hata mimi pia nilitarajia hilo.
Na mzee Hamisi pia nimeona ameanza kuvunja ahadi yake.
Hata hilo pia nilijua tu siku hiyo itafika.
Sasa mkuu, mbona uonekane kuwa mwenye hofu wakati mambo yanaharibika?
Ni kwa sababu bado wenyewe wanahangaika tu, lakini hawajaujua ukweli ambao ni halisi na ukweli muhimu zaidi.
Ukweli gani tena?
Babake Komba hakupinga pasua kichwa kwa sababu ya fedha.
Eh?
Ehe, kwa hiyo alipinga kwa sababu gani?
Baada ya kugundua kwamba ni kwa sababu aligundua mtu aliyekuwa akiongoza mchezo huo alikuwa anawadanganya wote tangu mwanzo.
Kumekucha, kumekucha.
Sasa na Komba naye akija kugundua hilo.
Akigundua ni basi tena mchezo utabadilika.
Eh?
No, yani saa hizi maisha yangu yamekuwa ya ajabu kweli yani. Huyu ananiambia kuhusu babangu, huyu mara niambie vile, huyu mara niambie kile. Yani hata sielewi saa hizi. Da. Mama yangu. Yani wakati na stress za babangu, mtu anipigia simu alafu namba ngeni. Yani kuna watu wengine bwana, ushtuana shtuana tu hata niwa na pressure hawa. Sijui nani tena huyu anataka nini saa hizi. Na niletee unyembwe keke afu aone sasa. Halo.
Komba, nakupa ushauri tu wa bure, nisikilize kwa makini. Usimuulize tena kuhusu babako mzee Hamisi. Umenisikia lakini?
Wewe nani bwana? Nisimuulize kuhusu babangu ili iweje? Wewe kwanza ni nani?
Mimi ndiye mtu wa mwisho niliyemwona babako akiwa hai. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupe taarifa hiyo ili uweze kuwa makini sana.
Kama una babangu akiwa hai, huyu mwanamke nani tena jamani?
Eh?
Huyu ana nini? Wewe unataka kunivuruga akili saizi usiku huu jamani? Haiwezekani. Huyu ni nani tena? Yaani aisee, he? Huyu anataka nini tena jamani? Mbona kunivuruga zaidi? Hey.
My Lord.